Leo ni siku nzuri ya Jumatatu na kama ilivyo kawaida yetu, siku ya Jumatatu hapa Sizmedia tunakuletea kipindi chetu cha Bridge. Mimi ni mwongozaji wako Jabir Othman Jabir. Sasa leo katika Bridge ya Sizmedia tunakuletea mada ambayo inasema siri tatu ambazo zitakuletea wateja wapya kila siku. Sawa, umekuwa unafanya biashara, unafanya matangazo na nini, lakini kuna siri tatu hizi ambazo kama utazichukua zitakuletea wateja kila siku. Kila siku inayoenda kwa Mungu lazima upate wateja wapya. Unajua watu wengi kwenye swala zima la market huwa wanafocus sana kwenye bond market. Sababu market tunasema kuna masoko ya aina mbili, kuna bound market na inbound market. Actually tunapoongelea inbound market tunaongelea soko lile ambalo unaweza ukawa unafanya matangazo lakini haufanyi tangazo direct moja kwa moja. Sasa soko hili watu wengi sana hawajalitap. Wengi wamefocus kwenye kufanya tangazo. Mtu anauza simu anatangaza simu moja kwa moja. Sasa leo kwenye Bridge ya Sizmedia nakuletea hizi siri kubwa za kufanya matangazo bila ya mtu kujua kama hili linalofanyika hapa ni tangazo. Na hii ni siri kubwa sana ambayo makampuni mengi wanaitumia katika kuongeza wateja na kupata wateja wapya kila siku. Sasa moja kwa moja tukianza na siri ya kwanza, tunasema kwenye inbound market au hii soko hili la kufanya matangazo bila mtu kujua kama unafanya tangazo, tunaongelea issue ya, kwa mfano, watu wengi leo tunaongelea kitu cha creating valuable content, marketing video tunasema, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo iko bombarded na content creation. Siku hizi wenye content kali ndio wanaouza, yani ndio biashara ilivyokaa. Sasa ili na wewe mfanyabiashara usiachwe nyuma, unatakiwa utengeneze content za kitofauti na za kipekee. Ukiangalia kwa namna moja au nyingine kwenye soko hili zima la content creation, watu wengi sana kuna relevance, kuna mfanano fulani ambao watu wanajua kwamba okay, ili niuze nitumie labda let's say comedy, yani nisiende na serious issue. Of course yes, psychology ya walaji au wateja huwa haitabiriki in fact. Sababu unaweza ukasema ngoja niende na serious content alafu ukashangaa muitiko wake ukawa ni zero. Sasa tukianza na hii trick ya kwanza ambayo tunasema creating valuable marketing content au marketing videos, hii ni namna fulani ambayo unatengeneza content, lakini zile content ni kwa ajili ya kufanya masoko, kutangaza biashara yako. Sasa utangazaji wake unaenda indirect, usiende direct moja kwa moja. Let's say, kwa mfano leo una duka la simu, duka la simu sawa, usitangaze kwamba oh, sijui hii ni iPhone 15 bei ni kiasi fulani, bei kitonga. Hapana, watu hawako hivyo, watu hawahitaji hivyo, kwa sababu mwisho wa siku sio kama mtu atanunua based na nini na bei. Tunasema mteja ananunua based na experience. Sasa hakikisha katika content zako unazotengeneza, tengeneza content ambazo zinaenda kutatua moja kwa moja kwenye user experience, yani focus kwenye user experience. Kwa mfano leo mtu ananunua iPhone, maduka ya iPhone yako mengi, let's say tuongee Samsung, tuongelee na simu zingine, lakini kinachonishawishi mimi niache kwenda duka jingine ninunue kwako ni kitu gani? Hapa ndo inapoingia sasa utofauti. Kwa mfano ukienda kwenye market ya mobile applications, sawa, kuna over millions za mobile applications, lakini tukirudi kiuhalisia social media sasa nini, smartphone, soko zima la smartphone limebadilisha the way ambao watu walikuwa wanaichukulia simu. Kipindi cha nyuma simu ilikuwa ni kifaa cha kupiga na kutuma ujumbe, lakini leo hali imeenda tofauti. Kwa hiyo kuna social media apps, tuna mobile apps kibao ambazo zipo zinapatikana. Sasa wewe kama mfanyabiashara wa duka la simu mathalan, unaweza ukasema ngoja nianze kutengeneza content ambazo moja kwa moja zitakuwa zinawafundisha watu au zinawasanua watu aina gani ya mobile applications wanaweza wakaziinstall kwenye simu zao. Unlike kama sasa hivi watu wengi unakuta ni social media apps tu ndo wako nazo, TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram. Lakini ukienda deep down utakuta kuna valuable nini application kibao. Kuna mobile application kwa ajili ya habit tracking, kwa ajili ya ku work organization. Hizo ndo unatakiwa uwafundishe. Kwa hiyo zama, nenda kacheki Upwork inafanyaje, Mpe mtu kama ni freelancer ajue Upwork ni inafanyaje. Nenda kachukue ClickUp kwa ajili ya kumanage task zote. Tengeneza content nzuri, wapelekee wafanya biashara nini, wateja wako moja kwa moja utakuwa umejiuza na unatangaza sasa duka lako pamoja. Kitu chengine ambacho unaweza ukatumia hapa, tengeneza reviews. Mimi one of the thing ambao huwa niko very frustrated ni maduka mengi ya simu. Let's say turudi hapo hapo kwenye simu. Watu wanauza simu, nauza iPhone 15, iPhone 14, sijui nini Google Pixel 9, hii ni kali, sijui kamera kali. Hapana, nenda extra mile. Ukiingia YouTube unakuta kweli kuna reviews nyingi zimefanyika, lakini zile reviews zote ziko kwenye lugha ya Kiingereza na saa nyingine ni lugha ngumu ya Kiingereza. Lakini je, our smartphone users wengi ni kwamba wana knowledge ya kuongea Kiingereza au ya kusoma na kukielewa Kiingereza? Hapana. Sasa leta waletee review kwa lugha rahisi ya Kiswahili, nenda kafanye review, usiogope, nenda ingia ndani, imetoka iPhone 16, nenda kaifanyie review, fanya comparison na iPhone 15. Usiogope kwamba labda hii iPhone 15 inaweza ikawa na mapungufu ambayo iPhone 15 ina mapungufu ambayo iPhone 16 labda iko nini, kwa hiyo nitaharibu soko la iPhone 16. Hapana, huwezi, kwa sababu mwisho wa siku mtu sio kwamba atanunua kutokana na ubora upo, saa nyingine pia na budget yake. Unaweza kawa huyu huyu pengine mapungufu haya haya ya iPhone 15 mtu ndo anaweza akawa ameridhika nayo compared na iPhone 16. Kwa hiyo hiyo ndio njia moja. Hapo tumeongelea kwenye simu. Kija ukirudi kwenye let's say una game store yako, umefungua game house, unachezesha PlayStation, unachezesha FIFA. Usitangaze tu kwamba oh, mimi sijui nachezesha FIFA kwa bei rahisi nini. Hapana, tengeneza namna, tengeneza content ambazo zitampa mtu maujanja leo ajue hidden tricks ambazo zimefichwa labda let's say kwenye FIFA 2020, 2023 au 2024. Kwa hiyo hapo ndo unazidi kuwavuta wateja zaidi. Hiyo ni namba moja. Tukihamia kwenye trick namba mbili, tunasema testimonial. Focus sana kwenye swala zima la ushuhuda. Ushuhuda lazima sana katika biashara. Sawa, unafanya biashara, lakini je, tunapata vipi ushuhuda kwamba biashara yako inasaidia watu? Hicho ndo kitu cha msingi cha kuzingatia. Sasa kwenye hiki, watu wengi sana nimeangalia, wanafanya biashara wengi sana wanakosea. Unakuta mtu ana screenshot WhatsApp anatuma, sawa, it's fine, ni nzuri, lakini naomba nikwambie mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo, hakuna kitu ambacho kinatoa assurance kwamba the real users wa kitu fulani, wa bidhaa fulani au wa huduma fulani ni binadamu kama video. Kwa hiyo jitahidi sana, tengeneza mazingira upate video testimonials. Mfano mteja amekuja kwako, amepurchase bidhaa yako, moja kwa moja tengeneza ile friendship baina yako wewe na yeye. Sawa, kuna kitu lazima kiwaweke baada ya hela na wewe kumpa bidhaa au kumpa huduma, lazima kuwe kuna ile client relationship between you, lazima iwepo. Kwa hiyo tengeneza namna ambayo, kwa mfano mtu amekuja leo, let's say wewe ni mshona suti, amekuja mteja, umemshonea suti vizuri. Tengeneza namna ambayo kwamba mwambie ukienda au occasions zozote ambazo utakazoenda, basi tagi ubavu, nipe mashavu. Ile moja kwa moja inakupa wewe au inawapa wale watu wengine assurance ya kwamba huduma anayotoa huyu mtu kweli wanaitumia binadamu. Unlike na ukitutumia nini screenshot za WhatsApp, sisi tutaamini vipi? Sawa? Au ukituma tu labda ni let's say picha ya mzigo kwamba imeenda kwa mteja bado, lakini ikienda kabisa, kwa mfano hii inapokuja leo, Jabir, nimekuja nimepurchase let's say simu dukani kwako, mimi nikitumia ile nini ile opportunity, au wewe ukitumia opportunity ya mimi kuja dukani kwako kununua simu, then nikawa natoa testimonials kwa watu, kuna watu nyuma yangu ambao moja kwa moja wakiona kwamba wananifahamu, ah, Jabiri kanunua ile simu na simu kali, unakuta tayari wale wote wanakuwa drifted, ni kama wateja wako wapya. Kwa hiyo hii ni triki namba mbili, zingatia sana kwenye video testimonials.
Lakini vile vile trick namba tatu ambayo nadhani ni ya msingi sana, yani trick namba tatu hii pengine ndio inaweza ikawa ni ya msingi zaidi, ili ufanye market vizuri bila ya kutangaza bidhaa yako, tengeneza yale mahusiano mazuri baina yako wewe na mteja. Kwa mfano, mteja amekuja amenunua simu, sawa, it's fine, amenunua simu, ametoa hela, ameenda. Tengeneza namna fulani ya tracking kwa mteja. Let's say baada ya wiki moja mtafute, bana, vipi simu imekaa vizuri? Imekaa vizuri, ah, imekaa vizuri, ah, inaenda vizuri, safi sana. Ile tayari inatengeneza mazingira mazuri ambayo moja kwa moja wewe huyu unamtumia wewe kama referral. Yaani atarifaa tu mtu kuja kwamba ukienda jamaa huduma fulani ipo, huduma nzuri sana. Kwa hiyo hii pia watu wafanyabiashara wengi sana huwa wanaisahau. Tengeneza, mteja amekuja dukani kwako, amepurchase bidhaa, chukua namba ya simu, save. Kama ni kutakuwa una offer, kuna nini, broadcast tengeneza, umepost status ili aone. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa pia unatenga siku moja ambao unafanya moja kwa moja one on one chatting, kwa mfano na mteja, bana, vipi ulikuja kununua kiatu, vipi kile kiatu kimekaaje? Ah, kiatu kinaenda vizuri, of course nashukuru sana, da, nilienda kwenye shughuli fulani hivi. Ile inakuwa ni nzuri zaidi, kwa maana hata wateja wanakuwa wanajua kabisa, da, ukienda kununua pale, unlike kwamba ni hela tu wanaoitaka, lakini bado kuna ile human relationship ambayo inatengenezwa na huyu mtu. Sasa hii inachangiwa sana na nini? Tukirudi nyuma, kuna mwana saikolojia mmoja anasema the deepest drive of human nature is the desire to be appreciated. Hisia ya ndani kabisa ya mwanadamu yoyote yule ni ile hisia ya kuhisi kabisa kwamba nathaminiwa. Sasa utamuonyesha vipi mtu unamthamini kwamba sawa, uliniletea hela, lakini hela yako ilikuwa very valuable. Achana na hela, bado kuna hela na mimi nikakupa product, lakini bado still yet kile kitu hakitutenganishi mimi na wewe. Lazima sisi tuna mahusiano kati yetu. Kwa hiyo hizi ndio tricks tatu kubwa ambazo zitakufanya wewe ufanye masoko na kutengeneza wateja wapya kila siku bila ya kutangaza biashara yako. Nitarudia kwa faida yako. Tumesema tricks hizi tatu kubwa. Ya kwanza ni create valuable marketing videos au marketing content. Sisi tuko kwenye dunia iko bombarded sana na content creation. Mwenye content kali anauza, siku hizi ndio ilivyo. Kwa hiyo focus hapo kwenye content creation. Lakini vile vile namba mbili tukasema user testimonials. User testimonials tengeneza, na hii tuna suggest sana iwe ni video testimony, kwa sababu video testimony ndio zinaonyesha kwamba the service you are providing is being used by real humans. Sawa, kwa maana mtu huyu fulani kweli alipurchase simu au suti kwa huyu mtu. Lakini vile vile ya tatu tukasema utengeneze au creating ile client relationship kwa ukaribu. Mteja amekuja dukani amenunua, usimwache akaenda mbali, you have to contact him or her, mweke, mjulie bana, vipi maendeleo yamekuaje, vipi ni sofa, muulize vipi, how do you feel, vipi wageni wako wanaongeaje. Huyu tayari yani unamweka karibu kwamba sawa, nimekuuzia sofa, lakini vipi wageni walipokutembelea yamekaa vizuri? Ah, yamekaa vizuri. Hivyo ndo mazingira mazuri ya kutengeneza na ya kutengeneza ya kutangaza biashara yako, na hii utajiweka mbali na the rest of the market ambao mtu tunauza sofa, tunauza simu, si tunauza suti, tunauza nini. Wewe tengeneza namna fulani ambao unafanya masoko bila ya mtu kujua kama unajitangaza. Ya, hii ni Bridge ya Sizmedia na mimi ni mvusha daraja wako Jabir Othman Jabir. See you until next episode ambao tutakutana tena Jumatatu ijayo hapa hapa kupeana maujanja ya kuexplore zaidi kwenye biashara. Karibu sana. Chao. See you next time.